Exclusive interview na Salehe Jembe, tutapiga na story kutokana na ligi yetu ambayo sasa hivi timu nyingi zipo kwenye pre-season na baadhi ya timu zimeanza kucheza mechi ya kirafiki. Boss, heshima yako.
Safi, mambo vipi?
Salama tu, kwema.
Safi, uko poa?
Mungu ni mwema. Tumeona ndugu zako Misri kule Simba wamecheza michezo yao miwili, mchezo wa kwanza akienda sare dhidi ya Ismailia, mchezo wa pili wakishinda dhidi ya Al Habud.
Hivi ni Al Hudud au nani alicheza naye? Haras Al Hudud.
Al Hasan Adud. Kwanza unazungumzaje pre-season ya Simba kule nchini Misri?
Mi naona pre-season ni nzuri na maandalizi yao ni mazuri kwa mujibu wa vile tunachokiona, si ndio? Wamecheza mechi mbili za kirafiki, wamefanya vizuri, ingawa mimi wakati mwingine napendaga timu ikicheza mechi za kirafiki wakati wa pre-season, huwa nafurahia kuona timu ikifungwa. Kwa sababu ikifungwa inapata nafasi ya kurekebisha makosa yao sana, inakuwa ni vizuri zaidi, lakini si mbaya wanachokifanya, na tumeona maandalizi yao yanakwenda vizuri, kwa sababu mwanzo kwenye hoteli waliofikia tulikuwa tukiambiwa wako kwenye mabweni kwa wale watu ambao wanafikiri wanaona jambo linalofanywa na Simba labda huenda kama likawa linawaumiza, lakini juzi tumeona matajiri wa Egypt Pyramids wamefikia kwenye hoteli hiyo hiyo waliofikia Simba. Timu ya under 20 wanafikia under 17 ya Misri iko pale. Kwa maana yake Simba wanapata huduma nzuri na maandalizi ni mazuri. Kwa hiyo hapa wanaweza kusema uongozi wenyewe unakamilisha majukumu yake kuhakikisha timu inakaa katika nafasi nzuri, katika kambi nzuri na maandalizi yatakuwa mazuri. Sasa deni litakuja kubaki kwa wachezaji.
Experience yako, tunafahamu sasa hivi ligi ya Misri inaendelea. Mashabiki wengi walitamani kuona Simba ikicheza na timu yoyote ambayo inacheza ligi kuu ya Misri ili kwa kipimo bora. Unaona ni rahisi kuipata timu ambayo inacheza ligi huu? Fiki.
Kwanza wamefanikiwa kuipata Ismailia ambayo iko ligi kuu na ni moja ya timu kubwa, imewahi kuitoa Simba kwenye Champions League kwa wale ambao wanakumbuka kuhusiana na Ismailia, mechi ambayo ilichezwa alafu baadaye ikanyesha mvua kubwa, Simba ikiwa imeshaongoza bao mbili, ikaja ikarudiwa, Simba wakashinda tena bao moja. Kwa hiyo bao moja halikuwa nafasi ya kusonga mbele, Simba wakawa wametolewa katika michuano ile, lakini najua kuna uwezekano huo au haupo, lakini tayari wameshaipata timu nzuri. Lakini hata hawa Haras Al Hudud wameshuka tu, waliwahi kuipiga Simba 6-1 kule Egypt. Kwa hiyo nafikiri ni kipimo kizuri pia kitakuwa, na ikiwezekana kama watapata timu nyingine ya ligi kuu, nafikiri itakuwa ni jambo zuri kwa ajili ya kujipima. Wakati mwingine sasa hivi Simba unajua wanajaribu kujaza tanki lao mafuta. Wanaendelea kuongeza lile tanki mafuta. Jinsi wanavyoliongezea lile tanki ni vizuri wakapata timu ngumu zaidi ili waweze kujipima, waone sasa katika haya maandalizi yetu tumeyafanya yana ugumu au yana ukubwa gani, tumefikia wapi. Kwa sababu Simba huwezi kusema wanahitaji sana kuunganisha timu, lakini kuna wachezaji wapya wamekuja, wachezaji ambao kocha anatakiwa waone kwa mfumo wake yeye wanaweza wakafiti vipi, wanaweza wakaisaidia vipi timu yake pamoja na plans zake ambazo atakuwa anaziweka. Unajua wachezaji kazi yao kubwa tunaita, mimi nawaita wapagazi wa mpango wa mwalimu. Wao wanakuwa wanabeba kile anachokihitaji mwalimu kwenda kukifanyia kazi kule. Sasa uwezo hawa wachezaji kubeba plans za mwalimu ukoje, ndio kipimo kizuri pia ni kucheza na timu ngumu, kwa sababu unapokwenda kucheza ligi utakutana na timu za aina tofauti tofauti. Zipo za kwenye ligi, zipo za kombe la shirikisho, lakini utakwenda kwenye michuano ya kimataifa ambako mara nyingi utakutana na mabingwa wa nchi. Kwa hiyo lazima ujue kabisa kwamba unahitaji pia ugumu, unahitaji ubora ili kupambana na ugumu ulio utakao kutana nao huko mbeleni.
Ismailia tuliambiwa bwana ni under 20 na sisi senior team. Hii imeaje?
Ni uwezo mdogo wa watu kujua masuala ya mpira. Unajua kuna kitu kinaitwa recovery. Timu ikicheza mechi ngumu leo, kesho inaweza kucheza mechi ya kirafiki, mechi mazoezi, na mechi mazoezi huwa inahusisha wachezaji waliokuwa benchi siku zile, wachezaji walioingia dakika chache kwenye hiyo mechi iliyopita jana yake, na wachezaji ambao hawakupata kabisa nafasi ya kucheza, lakini wanakuwa wachezaji wa ile timu. Na kama unakumbuka siku ile pia kulikuwa na wachezaji wanafanywa majaribio na Ismailia, na wenyewe walijumuika na wakacheza. Bahati nzuri Ismailia wenyewe walishare kwenye mtandao wao wa kijamii wakionyesha kwamba walicheza mechi ya kirafiki na Simba, lakini sidhani kama Simba wana sababu yoyote ya kudanganya. Wanajua kabisa kwenye teknolojia sasa hivi hauwezi tena ukadanganya. Umeona teknolojia inavyoumbua watu. Mtu aliyesema maneno miezi 6 iliyopita sasa hivi anasema tofauti. Ukiweka clip yake pale inaonekana hicho kisema leo na miezi 6 iliyopita ni vitu viwili tofauti kabisa. Unasema huyu mtu ana matatizo. Sasa Simba kwa kila mtu Misri ni kama sehemu naweza nikasema unaweza kwake.